Wa kilimo kinachoathiri mazingira kwa kuweka makinga maji kwenye kingo za mashamba na kuzuia mmomonyoko wa ardhi. Mwanaidi Mkwizu anaripoti kutoka mkoani Morogoro.
Mtaa wa Choma uliopo katika kata ya Mlimani ni moja ya mitaa ambayo wananchi wake wamenufaika na kilimo hicho.
Mashamba yetu makubwa yapo kwenye milima, lakini sasa hivi tulikuwa tunalima tu kwa kupalaza. Kwa hiyo kupalaza, wakati mvua zikija, maji yanashuka na udongo mtoni. Ile eka ambayo mimi, ile sehemu nilikuwa nalima mimi ilikuwa inaletea labda maharage debe moja, lakini sasa hivi naweza kupata hata madebe matatu kulingana na ile mbolea na rutuba iliyobaki kwenye shamba.
Hapo awali watu walikuwa wanaenda msituni kwa ajili ya kukata miti, kupasua mipini, lakini baada ya kupata huu mradi hizi shughuli kwa asilimia kubwa zimepungua.
Pamoja na kilimo hicho cha makinga maji ambacho wakulima wanakiri kuongeza uzalishaji, lakini pia wamewezeshwa ufugaji wa mbuzi wa maziwa wanaopatia kipato na kupunguza uvunaji wa rasilimali za misitu ndani ya hifadhi.
Natumia maziwa na nimeshawahi kuuza baada ya kulipa. Mimi mbuzi wangu wa kwanza alizaliwa alikuwa wa kike. Alipofikisha miezi 6 nilimtoa mbuzi yule akapewa mwanachama mwingine. Kwa hiyo mimi nikabaki na mbuzi wangu mmoja. Kwa hiyo uzao ule wakati unaendelea wale mbuzi wakawa wa kwangu sasa.
Mpango huo kwa wananchi unatekelezwa na Halmashauri ya Manispaa ya Morogoro inayowezeshwa na Mfuko wa Hifadhi ya Milima Tawi la Mashariki kwa lengo la kuendeleza uhifadhi wa mazingira asili ya Uluguru.
Na kama tunavyoona wote, haya maeneo ni maeneo ya miinuko mikali ambayo kuna wananchi huku wanaishi na wako pembezoni ya misitu. Kwa mara nyingi sana walikuwa wanalima kilimo cha sesa, kilimo ambacho sio rafiki wa mazingira, kwa sababu kile kilimo udongo wote unatiririka kuelekea kwenye vyanzo vya maji, ambapo tukiangalia katika hili eneo ambapo tupo kuna vyanzo vingi vya maji ambavyo vinaelekea kwenye bwawa la Mindu ambalo ni chanzo kikubwa cha maji katika mkoa wa Morogoro.
Tuna kata zaidi ya tatu. Ya kwanza ilikuwa ni kata ya Mlimani, kuna Bigwa, Kilakala na Luhungo.
Nikiripoti kutoka hapa katika mtaa huu wa Choma, kata ya Mlimani, manispaa ya Morogoro, ambapo wananchi wake ni miongoni mwa wanufaika wa mradi huu wa kilimo cha makinga maji pamoja na ufugaji wa mbuzi kwa lengo la kutunza vyanzo vya maji kama hiki. Mimi ni Mwanaidi Mkwizu, ITV.